Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki baada tu ya Mwijaku kudai ya kwamba Fred Vunjabei sasa ni mme wa Hamisa Mobetto. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Fred Vunjabei akiwa na Mwijaku, na Mwijaku amedai ya kwamba Fredi kwa sasa ana mke mzuri kwa sababu amerudi kwa Hamisa Mobetto. Kwa mujibu wa mpambe wa karibu kabisa wa mfanyabiashara Fred Vunjabei ambaye ni DC Mwijaku, amefunguka kuwa sasa Vunjabei anatoka kimapenzi na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Moja kati ya video ambayo mashabiki wengi wamekuja kuandika maoni yao ni video hii hapa.
Yake.
Vunja Bei kwema, umependeza
Mambo vipi?
Kawaida yake ana mke mzuri.
Mwijaku tena.
Ana mke mzuri.
Tajiri.
Mpenzi wake unamjua kwanza, mbona unataka unakimbilia kwa tajiri?
Mpenzi wake ni nani? Mpenzi wake Hamisa.
Hamisa Mobetto. Umerudi unanikataa? Haujarudi?
Hapana, that's gate.
Mimi nataka uoe pale kabisa.
Sasa wewe ni interviewer au interviewee?
Kwani uliwahi kuwa na mahusiano naye?
Nataka nikupe uoe.
Eh?
Mimi si kaka yake.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuhusu Fred Vunjabei pamoja na mpambe wake ambaye ni DC Mwijaku. Alichokizungumza mpambe wa Fred Vunjabei ambaye ni DC Mwijaku, je, kina ukweli ndani yake? Jambo hilo lina ukweli ndani yake au rahasha? Baada ya mpambe huyu wa Fredi, mashabiki mbalimbali na wao wamekuja wakaendelea kuzungumzia kuhusiana na hiki baada tu ya Mwijaku kudai ya kwamba kwa sasa Fredi amerudiana na mwanamitindo Hamisa Mobetto, ndio maana mnamuona amependeza, anaendelea kunawiri kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema Mwijaku kuna siku atajikuta akapigwa kofi la kichwa. Sema Mwijaku kuna siku atajikuta akapigwa kofi la kichwa. Lakini huyu akaja akasema shua, ni kweli kuna siku atakuja ajikute amechezea kitasa kwa sababu ya kihelehele chake. Atajikuta amechezea kitasa kwa sababu ya kihelehele chake. Kumbe kuna makofi ya kichwa na hamsemi. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mwijaku siku akifa ataanza kutoa harufu siku hiyo hiyo. Unaambiwa Mwijaku siku akifa basi ataanza kutoa harufu siku hiyo hiyo. Kama jamani kweli hii issue Fredi mwenyewe ameshangaa Mwijaku ametokea wapi. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa siku moja atajikuta yuko pabaya. Lakini huyu hapa akaja akasema Mwijaku friji haligandishi jamani. Mwijaku friji haligandishi. Hivi mke wa Mwijaku akiona hivi hizi mambo huwa hajionei aibu kweli? Da, unamsikia mme wako analopoka lopoka tu. Kwamba mke wa Mwijaku akimwona bwana yake anachokuwa anakifanya huwa hajionee aibu. Lakini ila Mwijaku ile gorofa nadhani suni litabomoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kazi anayofanya Mwijaku ngumu sana aisee, da, akaweka emoji za kucheka. Lakini ila Mwijaku ni ngoo, sio aliandika lugha gani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aha, umaskini ni kitu kibaya sana jamani, umaskini ni kitu kibaya sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwamba kalewa, majibu yake sio mazuri. Lakini Mwijaku kuna siku atapewa ngumi. Naambiwa Mwijaku DC Mwijaku kuna siku atapewa ngumi, atakutana na kitasa kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza. Butia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.